Miaka 20. 20 ni nzuri, malengo, siishi kwa matumaini, sababu nilipima afya yangu, nikatambua tatizo nililonalo, nikaanza huduma kwa usahihi kabisa, na ni mfuasi mzuri wa ARV, lakini vile vile ni mwalimu mzuri kwa ajili ya wale ambao bado hawajapima na wale ambao wamepima si wafuasi wazuri wa dawa. Ndugu zangu, nitoe shukrani kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chetu cha Mapinduzi kwa shujaa wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuendelea kutujali na kututhamini, kwa sababu dawa hizi ni gharama kubwa sana, lakini bado tunaendelea kupata bure. Lakini natoa wito kwa wale ambao wanakuwa sio wafuasi wazuri wa dawa au wanakwenda kuchukua dawa halafu wanaziweka ndani hawanywi, matokeo yake wanatia hasara serikali, lakini vile vile hata kwenye familia, maana wanakuwa na wana magonjwa ya mara kwa mara na gharama zinakuwa ni kubwa za matibabu. Ndugu zangu, naomba tuzingatie matibabu yetu tuliyoyapata ambayo ni bure. Kama hivi mnavyoniona, mimi niko vizuri, ninaendelea kudunda na ninasema kabisa kabisa, ipo siku Mungu ataleta dawa za kuponya, kwa sababu ni Mungu huyu huyu ndio aliyeleta watu ufahamu wa kugundua kwamba kuna dawa za kufubaza virusi vya maambukizi ya ukimwi. Ndugu zangu, kwa wale ambao bado hawajapima, wapime afya zao, wajitambue. Ukimwi wala sio ugonjwa. Ugonjwa mbaya ni BP, sukari, kwa sababu zina masharti ya vyakula. Lakini ukimwi unaswaga kila kitu.